I tell you, nachezea Radio Jambo Summertime. Karibu sana kwenye kipindi kama ndio unawasha radio sasa hivi, nasema asante sana. Karibu sana katika ILIKUAJE. Mimi naitwa Masawe, ikiwa imetimu sasa saa 7 na dakika 21 right now. Katika ILIKUAJE nimepata mgeni. Mgeni wangu ni mambo imechemuka. We KRG. Habari gani?
Mambo iko best in the world.
Habari yako?
Mambo imechemuka hapa.
Ulikuzwa wapi?
Mi nimekuwa kila sehemu yani kwa hii dunia ya Mwenyezi Mungu.
Wapi? Eldoret?
Kuzaliwa mi nimezaliwa Naivasha, nimelelewa Transmara, nimeishi Kisii, nimeishi Nairobi, nimeishi Uganda.
Okay.
Basi bado naendelea kuzunguka.
Kwa hivyo umetembea, umekuzwa sehemu tofauti nchini.
Tofauti hapo.
Mama, baba pamoja?
Wako pamoja lakini kila mtu anafanya biashara zake.
Okay. Okay. Una maana gani kusema kila mtu afanye biashara zake?
As in kila mtu yuko busy, unajua? Yaani wako pamoja lakini kila mtu anafanya mambo yake. They only meet maybe once in a week or twice in a...
Okay. Okay. Baba alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa kwenye ambassador? Maanake mara nyingi unapokuwa ambassador ndio unakuwa sehemu tofauti ama mama.
Hapana. Labda alikuwa ambassador wa mapenzi. Lakini alikuwa tu mwanabiashara, bado ni mwanabiashara.
Okay. Okay.
Mkulima pia. Yeah, and a family man.
Wewe mtoto ngapi kwa familia?
Firstborn.
Ah.
Firstborn kwa mama. Yeah.
First born kwa mama. Una maana gani?
Si unajua mzee ni kama mimi tu, mambo endelea kuchemuka.
Okay. Baba na wazee wake ngapi?
Sasa hiyo ni yeye najua ukweli, sisi hatujui. Yeah, sisi tunajua tu mama.
Okay. Fununu ulizosikia?
Ni nyingi.
Okay.
Mambo imechemuka.
So wewe ni mtoto mmoja peke yake kwa mama?
Tuko watano.
Kwa mamako mzazi.
Yep.
Okay, wewe ndio first born. Okay. Na muziki uliamua unaanza lini? Ama ulianza lini?
Sasa. Mziki kusema kuanza nilianza zamani, lakini sasa kuufanya kama kazi ni juzi juzi tu ndo nilianza kuifanya.
Mambo imechemuka.
Not mambo nimefanya fanya mziki before, but I was doing it for fun.
Okay.
So nikasema hii career inahitaji someone to take it to the next level, kwa sababu wale wasanii wenye walikuwa wametutangulia walikuwa wanafanya mzaa mzaa tu, ikifika level fulani wanaacha.
Okay.
So ikakuwa Kenya tumedharaulika sana. Nikasema hii biashara hii hatuwezi acha hivyo. So we have to take it to the next level. That's why I said let me do it myself now.
Okay. So now you're serious na muziki.
I'm serious big time. I think from last year the fans wa Kenya watakwambia hakuna msanii mwingine amekuwa akidominate industry kunishinda mimi.
Okay.
Yep.
Na kuona pale katika mtandao wa kijamii unasema wewe ndio nini?
Msanii wa serikali.
Msanii wa serikali.
Yes.
There's actually a term you used. Wewe ndio unamiliki, unakula town, president wa the city.
Mimi ndo nakula town sahi. Yes, mimi ndo mwenye jiji.
Nikaona video unapatia askari gongo vinywaji.
Si vinywaji. Sijui mbona watu waliona ni vinywaji, si vinywaji.
Hiyo box ni gani? Hiyo box ya unga?
Hizo hiyo box ziko na tripod ndani. Nilikuwa nawapatia tripod kwa sababu najua siku hizi watu wengi regardless ile kazi unafanya, you can do something else on the internet and make something out of it. So nilikuwa nawapatia tripods.
But not everyone is meant for the internet.
No, you don't have to, lakini unaweza jua mtu mwingine ukampa.
Okay.
Yeah.
Unajua ukija kunibariki unanibariki na kitu ambacho kitanifaidi.
Yep.
Umenielewa?
Wale ni watu nawajua, si ati siwajui, wale ni watu.
Okay.
Sasa ukisikia kwa ile video nilikuwa naongea na hawa lugha ya nyumbani ya Kikisii.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ni mtu namjua huyu ni fulani kabisa kabisa, huyu ni fulani na najua ile kitu anataka saa hiyo.
Okay. Kwa hivyo ni kitu walikuitisha.
Kwa sababu ni watu. Yes, waliona nimepatana sehemu nyingine wakanipigia simu kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Mreithi, wacha tu niseme jina yake tu Mreithi, akanipigia simu akaniambia KRG, nimeona uko Eldoret unapeana zawadi zote huko, usitusahau na sisi town tunakungo.
Okay.
Nikamwambia nikirudi before niende nyumbani nitapitia hapo.
Yeah. Maana nilikuwa naona kwa comments watu wanasema badala ya kuwapatia unga vitu ambavyo vitawafaidi, mbona unataka waingie TikTok?
Unajua Wakenya always wako na opinion zao. So ukisikiza Wakenya, you will never know what you want to do in life. So stop thinking about them because kila mtu ako na shida yake. Everybody mahali amesimama ndio point of view yake. Kuna mwenye ako juu ya ghorofa anaona mawingu, kuna mwenye ako chini huko anaona mitaro.
Okay.
Sasa ukisikiliza watu wote utashangaa dunia inaenda wapi.
Nikiangalia comments zako, hakika you really have very many comments na kuna engagement kubwa zaidi.
Yeah.
Okay. Na asilimia kubwa kiasi cha haja wengi wanakuponda sana, wanasema wewe ni nini unafanya? Umenielewa?
Yeah.
But you seem like you don't care. Yeah? Kuna comments zingine ambazo zinatolewagwa unasema tu Okay, lakini imeniweza.
Yep.
Yes, you come off like, ah, please, you roll with the punches, yes.
Yes.
However, kuna zile zingine huwa zina kuprick.
Sasa wacha nikuambie siri ya kudeal na social media. Ukiona mtu ameandika kitu ya kumponda, before to respond, ingia tu, so you have your profile, you can also see what that person is. Ukuta mtu mwingine hata hajawahi kuona hata maji mara mbili kwa wiki. Utajibu huyo mtu umwambie nini? You get the whole point. So unaangalia ule mtu mahali yako na mahali wewe uko. Ni watu wawili tofauti, hamwezi kufananishwa. So wewe hata huwezi yani kurespond kwa mtu kama huyo ama kusikia kenye opinion yake ikuingie, wewe utakuwa unashangaza.
Okay.
So ukiona mtu ambaye anaongea, unajua kuna mtu akiweza niongelesha, nitasikiliza.
Kama nani?
Nitaangalia profile yake nione huyu what have he or she achieved in life kwanza, ndio nione utaniambia nini mimi nisikilize, kwa sababu dunia ya saa hii we gauge people by what they have achieved, what they have done with their lives. Unajua, si eti kwa sababu mtu tu ako na mdomo anaweza kuongea, hapana. Mtu anaongea tunasikiliza ni mtu ambaye amechange life ya watu ama amechange yake imekuwa better than mine, then now I can learn from that person.
Wengi wanasema kwamba una kiburi.
Si kiburi.
Umejawa na kiburi, unaonyesha watu kwamba unasema nina hela. Umeelewa?
Tofauti ya kujua, okay, so uliniita hapa, ninajua leo nitakuwa hapa. Kwa hivyo ukinipigia simu uanze kuniambia njoo town, nakwambia sikuji, naenda mahali fulani. Hiyo si kiburi, kwa sababu I know where I'm supposed to be and what I'm supposed to be doing. That's not kiburi. Watu wanatofautisha confidence and knowing what you want na kiburi, kwa sababu wanapenda kumanipulate watu. Mimi, somebody, you cannot manipulate me. You cannot use me the way you want, because I know my value, I know my principles, I know what I need to do at specific times. Huwezi niita nyumbani Saturday usiku hadi tuende disco na mimi niko na watoto nataka kuangalia nyumbani, labda tunafanya kitu nao. I will stick to what I know. So nikikuchuja ama nikuzimie simu ama ukipiga nikate nikwambie usinipigie, utasema ni kiburi. But najua ile kitu. Najua problem ya wanadamu wengi, they don't know. Wana follow tu mambo kama upepo.
Ni kitu unaambiwa sana, eh?
Yeah, of course, but I know I am confident and I know what I want in my life.
What is confidence, KRG?
Confidence is knowing where you're going at the right time. Unajua, even if you do mistakes, you take responsibility of your mistakes. Unajua, that is confidence for me. Unaona?
Okay.
Yeah.
Okay.
So ukijua saa hiyo nikikosea, nikimwaga hapa saa hizi, kama nilikuwa nakunywa maji hapa nimwage kwa meza, sitajifanya si mimi ama nianze kujifanya, nitachukua glasi niweke pembeni, nichukue kitambaa nianze kufuta.
Okay. Kwenye video yako ama samani, kabla hilo swali na kurudisha nyuma, ukisema kwamba unapopigiwa simu kuna wakati ambapo unasema kwamba hamna, niko na watoto.
Yes.
How would you describe yourself as a father?
As a father, it comes with a lot of responsibilities because you know me, I take care of my kids first hand. I am always hands-on on everything they do. I need to know what they are doing, what they will eat. It's a lot of responsibility. But I know the responsibility.
Uko na full custody ya watoto?
Kama, not full custody. I don't know who brought that story ya kusema full custody, kwa sababu mi na my ex-wife hatukuwahi kugombana.
Which one?
The second, no, I only had one wife, the one that I had married. The other one were just baby mamas. So vile tulienda separate ways, we were just fighting about the divorce and all this, but hatukuwahi kufight about the kids.
Issue ilikuwa ni nini? Issue kubwa zaidi.
I think communication and so many other things. It was not working for both of us because everybody have their own different dreams, and I think we were not going the right direction at that particular moment.
Okay. Mliishi pamoja kwa muda gani?
Around 10 years.
Okay. Unaona nani pengine alichangia pakubwa kuleta ule mgawanyiko nyumbani?
I don't know. Huwezi sema kwa sababu it's a contribution ya 50-50. Both parties have to play a role ya 50-50.
Okay.
Yeah.
Kosa lako kubwa lilikuwa ni lipi?
You know me, what can I say? I was always away most of the time. So labda yeye ilikuwa inamsumbua sana. Alafu unajua pia town hapa watu wanakuwa na mdomo sana. Alafu unajua for the female parties wana huwa they listen to what the people are saying too much. They don't focus on what is really happening on the ground. They use emotions and not logic.
Okay.
Me, I use logic, not emotions.
Unajuta?
No, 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 I don't.
Okay.
Tuko fresh tu, bora tu tuko uhai, hakuna mtu amededi na watoto wako sawa, wanaenda shule, wanaishi maisha poa, they get to see their mothers and everything is good.
Okay. Okay. Ndio mama mtoto wako wa mwisho, eh?
No, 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 no.
Okay.
Wa pili na watatu.
Okay. Na mtoto wa mwisho?
Wa mwisho mamake yuko sawa.
Okay. Lakini uishi na watoto?
Naishi na watoto wangu watatu, wa kwanza, wa pili na watatu, wa mwisho ndo sikai naye.
Okay. Okay. Mama zao wako wapi?
Wako
Okay. Ni kuelewana.
Yeah, wako wanafanya kazi, wanasukuma gurudumu la maisha, basi mambo inaendelea kuchemuka hapo.
Okay. Changamoto kubwa kwa ulezi unaweza kusema ni gani?
Hamna changamoto bwana. Hiyo mambo ya kusema changamoto, wewe ulizaa mtoto hujui atakula nini? Hamna changamoto bwana. Wewe take your time, gawanya muda wako. We all have 24 hours.
Okay.
Kuna sijui kwa nini watu wanakuwaga wanaona ni ngumu sana kulea watoto. Si kazi ngumu kwa sababu ya nini?
Ni umri gani, kati ya umri gani?
Mkubwa yuko 10, 9, 5 na 4.
Okay, and both all boys, eh?
All boys, yeah.
Okay.
So sijui kwa nini watu wanachukua hiyo kusema ati watoto ni kazi ngumu, kwa sababu wewe si ndio uliwazaa, ulikuwa na mipango nao, ulikuwa umepanga nini nao? Kwa sababu hakuna mtoto ametumia mtu email ati nitoe sasa mimi. Ni wewe ndio umejipanga. Ukasema mimi nazaa mtoto fulani mwaka fulani. Kwa hivyo wewe umejipanga, jigawanye muda, uko na 24 hours, jua 8 hours ni ya kulala, imebaki ngapi? Baki 16 hours.
Lakini KRG umejaribu 4 baby mamas.
No, 3 3 3. Si kazi ngumu, mbona unacheka?
Unacheka kwa sababu gani? Yaani sasa
Hujai kusikia watu wako na bibi 10?
unacheka kwa sababu gani? Kwamba safari ya kwanza, unajua ukileta mtoto duniani unanuia jamani, pengine muweze kumkuza mtoto huyu, you know the family setup. Umenielewa eh? Ya kwanza utasamehewa, ya pili utasamehewa pia, ya tatu na ya nne.
Sasa hiyo ni mambo ulitoa wapi? Ulisoma wapi hiyo? Dunia hii vile tulikuta, acha tuende, tuacha tuongee ukweli ile ya ukweli kabisa.
Yes.
Tupunguze sasa hii mambo yenye tumeletewa na hii watu ya wazungu hii. Waafrika vile si tuliumbwa ama vile si tuko, wazazi wetu walikuwa wa kitambo wako na watoto wengi, si ndio? Na they all come from a family setup. Sijui kwa nini unaona eti kwa sababu wewe umepishana na mke wako, you are still one family. Ni vile you are not, you don't live in the same house but you are still under one family. Si ni ukweli? Mama yeye anakaa na mtoto wake, baba anakuja kuona mtoto wake, lakini mambo ya tusigandane sana, tusigandanie sana, tukose kufanya mambo, because we will not be judged by how good you stayed with your wife. You will be judged by what is your legacy, what have you done for the community, what have you done in the larger society. Umefanya nini kwa nchi yako ikaonekana kwamba huyu jamaa vile amepumzika hapa, amekufa, amewacha impact. Si kwa sababu ati alikuwa anapenda mke wake sana na watoto wake wawili. Sio hiyo. Rais wetu ako na watoto wangapi kwa sasa?
Wale tumejua ni 4.
Hapana.
Ni ngapi?
Fanya utafiti.
Hebu niambie.
Fanya ni utafiti, mimi sijui.
Unajua wewe uko kwa chama, pengine uko na inside information hatuna.
Mimi najua ni kama wa sita hivi, wa saba. Kwa hiyo watoto ni baraka.
Okay.
Na
Oh, sorry. Nimekumbuka moja.
Alafu sasa watoto ni baraka, sio? Kwa hiyo wewe ukikuwa uko na uwezo wa kulisha watoto wako, uko na mali. Unajua kama mimi niko na a lot of things to do in life. Niko na mali ya ukweli kabisa, sidanganyi.
How old are you, KRG?
I'm 32 now.
Okay.
You get, niko na mali yenye hata siwezi kumaliza kukula. Unaona? Na bado natafuta, napambana kwa sababu me, I don't sit around. I'll rather sleep at home than just be moving around like an idiot in town. Unanipata? So unanikuta mimi ninapanga mipango yangu. Ile mali yote nita achieve ni mingi sana. Watoto wangu hata wao watatu hawezi kuweza kucontrol. So I need more babies. Lazima nikuwe na watoto wengi ndio waweze, kwa sababu hao watoto lazima niwafunze ndio wasikuwe wengi, mtu mwingine na amenifunzia watoto wangu vile tutaendelesha empire yangu, kwa sababu hii empire ni kubwa na itaendelea kuwa hapa miaka 650.
Okay. So, will you consider yourself polygamous?
No, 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 no. I'm not polygamous.
Okay. Maanake umesema unatafuta watoto wengi, mali ni nyingi.
Sitafuti watoto wengi. Unajua inakuwaga hivi. Kila mtu akianza relationship huwa anakaa hapo mpaka azeeke. Si ni ukweli?
Kweli?
Kwa hiyo kiko imefika pahali mmezinguana ule mtu, huwezi kukata tamaa ati kwa sababu huyu alikuzingua. Sasa you generalize the whole thing ati wanawake ni wabaya, mimi siwataki. Ama ukuwe mwanamke useme wanaume wote vile wanaitaga, wanaume wengine wote ni sampuli fulani, ni hiyo kakitu, hiyo kangite wanaita hiyo kakitu. Sasa unaona hiyo, mimi sitaki hiyo maneno kuita, siwezi generalize because everybody ni special mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya macho ya wanadamu. Everybody ako na role tofauti. Alafu unajua kuna kitu inaitwa destiny. People try sometimes to sabotage hiyo mambo ya destiny. Wewe unaweza kuwa Mungu amekupangia mimi na wewe Masawe tukishikana hapa tutakaa miaka miwili. Hiyo miaka miwili ikiisha utajipata uko na responsibility tofauti na mimi niko na tofauti. Tusiuane tafadhali kwa mapenzi. Wewe niambie tu mzee, tulizaa watoto watatu, bye bye bye. Tutakutana mbele mbele tulee watoto. Mimi nikienda mbele sitaki wewe pia ubaki na upweke. Tafuta mtu mwingine hapo muendeleshe maisha yenu.
Okay. Majina yako kamili?
Karoga Kimani.
Okay, Kimani.
Karoga kijana wa Kimani.
Okay. So Unasema una umri wa miaka 32, unajivunia kusema kwamba una mali. Pengine ungetuelezea, maanake si muziki ambao umekupatia pesa. Pengine ungeweza kutuelezea utajiri wako umetoa wapi?
Utajiri wangu nimetoka biashara.
Biashara gani?
Nimefanya biashara nyingi sana, alafu kando na hapo nilipata bahati ya kurithi mali sana.
Kutoka kwa baba?
Kutoka kwa nyanya sasa, kwa babu, babu akaisha, akaachia nyanya, nyanya akaniachia mimi. So, alafu mimi nikaendelesha sasa sehemu kutoka hapo sasa.
Okay.
So niko kwa biashara nyingi, niko kwa biashara ya transport, niko kwa biashara ya kuuza magari, niko kwa real estate, niko kwa farming, na naendelea bado kufanya na kupambana na maisha. Niko kwa mziki, niko kwa biashara ya nini tena nyingine. Niko na vitu vingi sana navifanya, niko kwa entertainment pia, entertainment joints, yeah.
Tunakuona na magari ya kifahari. Yaani maisha yako kweli kwa kijana yote ambaye kuangalia kama role model anaweza kupatwa na wasiwasi. Nitafika lini hapa? Lakini tuweze kusema kwamba leo ni kwamba upo pale ulipo kwa sababu ya urithi wako. You had a good kickstart.
Kwa sababu not that actually, wacha nikwambie, kwa sababu unajua ile tu ni kama, how will I say, ni kama security ya fallback. Umenielewa? Lakini kwanza unajua kuna watu wengi wamerithi mali. Mimi ninajua watu waliwagaiwa hapa pesa juzi juzi tu, mabilioni ya pesa, lakini saa hizi wamelala hata kwa mitaro, hawajui watalala wapi, walipiga sherehe pesa ikakwisha. Unajua? So inategemea na mtu yuko vipi, kwa sababu mimi mwenyewe najua biashara ni kuinvest. The more you invest, ikibaki kidogo ndio unabaki unajivinjari naye. Kwa hivyo ni juhudi yangu, ni bidii yangu na Mwenyezi Mungu. Unaona? So isikuwe eti ni kwa sababu nilipewa. Kuna wengi walipewa na wameharibu na tunawajua.
Biashara yako ya kwanza ulianza ilikuwa ni biashara gani?
Biashara yangu,
Ile tu unajua kwamba hapa ni jasho langu na umekuwa na
nilianza biashara ya kuuza bar.
kama waiter.
Kama waiter. Biashara ilikuwa mimi na kazini zangu na ilikuwa kama family business, lakini mimi ndo nilianzisha ikakuwa kabisa mpaka ikashika, mpaka sasa hii ipo, iko Kisii, ni vile tu tuliuzia mtu mwingine anaendelesha. Tulikuwa tunauza Senator Keg.
Hapo ndo ulianzia
Hapo ndo nilianza, hapo niko na miaka 17 hapo.
17 years. Wazazi wako walikuwa wanasemaje ukiuza pombe kama hata hujafikisha umri?
Mimi na run biashara kwa sababu nilikuwa na run biashara kwa sababu mimi ndo niko na ile ideas ya kufanya hii kazi. Najua tukifanya hivi tuta achieve this, when we get this we will do this, unajua. So nili grow haraka ikafika.
Okay.
Alafu unajua sasa 17 na 18 si ndio hiyo tunafika.
You are underage. How was that possible?
It is possible kwa sababu si eti sikunywi. Unajua kuna tofauti ya kurun biashara na kukunywa. Mimi sikunywi, nilikuwa sikunywi hiyo time. Mimi nimeanza kunywa tembo kama niko 27 years.
Okay. And you've never looked back.
I never looked back. No. Sasa sometimes unajua tunapunguza kwa sababu mambo inachemkaga sana.
Tunakuona kwa social media. Ay, KRG. We. Anyway, mambo imechemuka. Unataka nicheze gani? Full Kisunzi ama Madhogodhanio?
Cheza full Kisunze Madhogodhani utacheza baadaye.
Okay.
Yeah.
Eh?
Unajua ni hivyo watu wengi huwa wanao.
Sasa hapa kwa Illuminati ndio nikashika, nikasema but why would you even bring it up if you don't believe in it?
Unajua dunia inakuwaga na mambo mengi sana. Unajua especially when you come from a village, you know, you come from a certain village. Ukikuwa wewe uko na mipango yako, labda mzazi alikupeleka shule, umejipanga, and your village mates hawajui nini mlipanga nini ama what you have, because maybe you migrated from one area to another area just for some period of time, maybe kama 3-4 years, mmesema you want to settle here for a period of 2-3 years, then wamekuona umegrow, and then you go, then you come now you've changed everything, it may turn upside down. Unajua hawezi kuamini eti kuna kuwaga kufanya kazi ama you had your asset somewhere else, maybe you've gone and disposed the assets, then you now have come, you want to invest because maybe kama ulienda shule, umeenda kusomea kitu fulani, umeshapata, umehitimu, umesema sasa I'm ready now to open a certain business, so let me sell kitu fulani niende nifungue biashara. Ukikuja sasa umebadilika, wanasema huyu bwana huyu, huyu anaomba shetani.
Umenipata?
Yeah.
So those are the kind of things wenye watu huwa wanasema mitandaoni. Unajua wanasema huyu jamaa bwana, mbona yeye ndiye anasikika peke yake, mbona sisi hatusikiki? Mbona huyu ndiye anapata baraka peke yake, mbona sisi? Unajua, oh, mara huyu aliuza sijui roho ya nani. Unajua vitu vingi wanasemanga.
Umesikia yani rumors ngapi umesikia and what was the worst rumor ushawaisikia?
Yani mi sijai kusikia worse, but nasikia tu nacheka kwa sababu I know these are just lies, ni stories zenye watu wamefabricate and they don't get to me. I just use them for, like to make comedy out of it.
Okay.
I mimic them.
Okay. Lakini ile umesikia zaidi ni Illuminati.
Wameniita majina yote bwana.
Wash wash.
Wameniita hiyo pia.
Okay.
Hakuna kitu hawajawahi kuniita.
Okay.
Wameniita pia wakasema nimewekwa na wamama. Zamani walikuwa wanasema hivyo, sema huyu jamaa bana, walikuwa wanasema sasa ex-wife ndiye ameniweka kwa sababu unajua yeye her life was always very low. Hakuna mtu anamjua. So mimi nikikuwa naonekana niko na magari, niko na nini, na hawamuoni, nasema ah, huyu jamaa hajawekwa na mama fulani hivi. So watu walikuwa wanasema ule mama ndio yuko fresh, mimi si yuko fresh.
Okay.
So mambo inakuwaga imechemuka tu all the time. So but unajua ni watu, ni wanadamu, they have their different opinions.
Okay.
You cannot crucify them because mdomo ni Mungu aliwapa na mawazo, wako na uhuru wa kuwaza lolote wanataka kuwaza kwa akili yao.
Okay.
Bora tu mtu asiniguse, akinigusa sasa hapo ndo mambo inachemka sasa, ina change.
Lakini unakaga kama unaweza kuchemkaga.
Ah, mimi nachemkaga.
Yeah.
Unajua mimi sijifungangi, ukijaribu tu kupita pita kona yenye ufai tunapambana na wewe kwa wale ya pilipili na ndimu.
Eh?
Hatukagi sana.
Miaka 650 inamaanishaga nini?
Miaka 650.
Lakini huyu
Unakumbuka?
miaka 60 650 ina maana gani?
Maana miaka 650 sasa ndio tunakuja hapo sasa. Sijui kama umewahi kusikia rais mstaafu marehemu Daniel Toroitich arap Moi aliwahi waambia KANU itawaongoza miaka ngapi?
650.
Hapana, alisema miaka 100. Mtasikia jina KANU miaka na saizi wamepiga karibu 60. Unajua hivyo? Kwa sababu Kenyatta alikuwa KANU akapiga yake kadhaa. Moi akakuja akapiga yake 24. Kibaki akakuja akapiga yake 10 na alikuwa KANU pia. Kenyatta amekuja akapiga yake 10. Ruto alikuwa KANU, sijui kama unajua hivyo.
Of course.
Na ameshaingia yake 5 sasa hivi na atapiga ingine 10. Hiyo ni ngapi? Tunaenda kugonga kama 70 sasa hivi. Na unajua mtu mwenye atakuja next lazima alipitia KANU kidogo hivi akapambana.
Okay.
Sasa mimi miaka 650 mtanisikia. Umenielewa?
Unasema utaingia katika siasa eventually
Sisi wote tuko kwa siasa. Sijui kama unajua hivyo.
actively.
Yes, all of us were in politics. We just
No, you now actively utaingia kwa siasa. Maana sasa nimekuona juzi na wakati Bahati ambao alikuwa anabadilisha chama, nimekuona katika vyombo vyombo vya habari.
not now.
Yes.
Watu wengi wananisukumaga niingie kwa siasa kwa sababu nyumbani huko kwa Oshago upande kwa kina mzee wanataka hapa Naivasha hapa.
Keroka.
Wameniambia mara kadhaa mpaka wamekuja nyumbani wakaongelesha mama yangu mara kama 10, wanaomba tu nisimame nikuwe mbunge wao. Nikasema hiyo biashara mimi sifanyi sasa hivi. Sasa niko na watoto wadogo, nataka kuwalea na niko na biashara za kufanya. Nikiingia ubunge hizi kazi zangu itabidi nizituachilie mbali. Kwa sasa siko tayari. But maybe in the future, I don't know. Maybe in the future nikikuwa nimesha achieve ile vitu nataka kuachieve, kwa sababu unajua once you're in politics, you're in politics to stay. Hakuna biashara nyingine unaweza ukafanya kwa sababu lazima uende bunge kila siku Monday to Friday, uko na weekend, uko na miradi za watu nyumbani unafaa kufanya, so inakuwa life yako imechange. Na sasa hivi siko tayari ku throw away the life that I have for politics, kwa sababu pia politics, unajua sisi tunatafuta maisha bwana, tusidanganyane, hata politician wanatafuta hela.
Okay. Kweli?
So mimi saa hii ile hela natafuta huku nje ni mingi kuliko mbunge. So kwa saa hii poleni, mpaka ile biashara nafanya ikishuka ndio nitaenda kutafuta sasa retirement plan labda huko kwa ubunge ama kwa governorship ama somewhere.
Okay.
But for now I am in politics, yes, but not actively. Siyaombi kiti, lakini lazima nijue siasa za nchi zinaenda wapi, kwa sababu siasa ndio maisha. Kila mtu ajue hivyo. Usipojua siasa nchi yako, hauwezi jua hata bei ya unga itakuja ngapi, stima itafanywa namna gani, ama barabara yenye mnajengewa mtajengewa na pesa ngapi, na mtadaiwa na nani.
Okay.
Umenielewa? Lakini ukiwa kwa siasa unajua maisha yako unaipanga sawa sawa. Lakini mimi hapa kwa familia yangu kuna watu wengi wa kwa siasa tayari, kuna wenye wamekalia na kuna wenye watakuja kukalia viti. Tushaanza kupanga mambo, yani jua tu, yani mimi niko kwa siasa kukaa.
Okay. Tumeweza kuona na ufichi unajigamba sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba una hela, pesa unazo na haufichi kuonyesha mali yako.
Kabisa ukweli. Yes.
Na ni wazi kwamba yote atakayekutana na wewe anataka umwachie kitu kidogo. Yeah?
Yep.
Unahisi vipi?
Sasa inategemea na way option. Ukikuja na upumbavu pumbavu.
Hata kuna video, kuna msichana anasema kwamba ametolewa kafara.
Yule bwana alinishtua bwana. Ule sasa ule alipigana na wajamaa bwana. Huko Samburu.
Ili aweze kukufikia.
Ndiye anifikie, hata mimi mwenyewe karibu aningoe kifua bwana. Ule dem ana nguvu. Alipigana na mabouncer, balaa sana ule dem. Balaa sana.
Akakufikia.
Yani alinishika style fulani mpaka nikamwambia wale jamaa sasa mumwache. Tafadhali amefika sehemu alikuwa anaenda. Mumwache aseme shida zake zote.
Anasema ametolewa kafara bwana.
Amesema wale wamempiga alikuwa anamtoa kafara, lakini yote tisa amefika mahali alikuwa anataka kufika.
Ulibadilisha vipi maisha yake?
Tulipiga piga picha, nikampa namba na nikamwambia aje achukue zawadi zingine tulikuwa tumempangia, isipokuwa hakuweza kuamka time yenye ilikuwa, lakini tulimpa vitu hapo kidogo.
T-shirts na kofia.
Sasa hizo ndo tulikuwa nazo hapo. Unajua sasa tulikuwa tumeenda show na ni usiku saa 9 hiyo inakuwa.
Yeah.
Hiyo nadhani ilikuwa saa 11 tutatoka. Saa 11 tunaondoka kwenye event. Na sasa hapo nje ni vile tu ule mtu alikuwa na record hakuonyesha, mbele ya gari kulikuwa na zaidi ya watu 100. Kwa hiyo sisi tunataka tutoke hapa haraka, tutoke fast. Alafu unajua pale watu hawajaenda shule bwana. Wanataka kung'ang'ania gari wapande twende nao bwana.
Yeah.
Na sasa unajua tulikuwa na event nyingi kwa sababu ilikuwa hiyo Friday, tulikuwa Saturday pia tunafaa kwenda Kitale, alafu Jumapili tuko Eldoret. So tulikuwa tutaki vitu vyetu viharibike kama bado tuko kwa safari. So ikakuwa lazima tuharakishe tutoke hapo.
Lakini ulitoa namba yako eh?
Namba nilitoa, kuna namba yangu, hata mimi nina namba yake.
Okay.
So labda akija Nairobi labda atakuja, nitampigisha pigisha lap. Nimpeleke peleke labda asongo songo nywele.
Ana umri gani?
Si, ana miaka ngapi sijui, manager anajua. Kama 30.
Okay.
Ni mtu mzima.
Ni mtu mzima. Okay. Umesema utakuja kumpigisha lap.
Aje tumtembeze, labda tumfanyie kama manicure. Unajua tu kumtreat kama fan, unajua. Mpeleke saloon akae vizuri, mpigishe nguo juu chini, unajua chill na sisi, twende labda dinner, vitu kama hivyo, apigwe pigwe picha na sisi, tupeleke kama studio, yani experience life ya KRG.
Utabadilisha vipi maisha yake?
Sasa kutoka hapo ndo tutazungumza naye tujue anataka nini ama usaidizi gani, kwa sababu kuna hata mtu mwingine leo nilimposti last week nikamwambia I have some goodies for you, but sasa labda alichukulia kwa sababu nikimwambia goodies niko na zawadi 2 3 nataka kumpa.
Okay. Okay.
Sasa nikaona mimi naandikia bonge la message, anataka sijui nimnunulie sijui nini nimfanyie nini, so lazima tusikilizane na yeye ndo tujue tunafanya nini sasa, anataka msaada gani kutoka kwangu, na mimi nione kuliko nimpatie hii, naweza nikamfanyia hii ikamchenjia life, unajua.
Okay. Okay. Ushawahi badilisha maisha ya mtu ambaye mko karibu naye, na aidha mtu karibu na wewe ama shabiki wako mkubwa kabisa?
Wengi nimewabadilishia maisha. Unajua kuna mtu hata nikipiga picha mimi na yeye tu awaambie watu wa vijijini kwamba mimi najuana na Buga, inamchenjia life, kwa sababu sasa huko nyumbani wanamsikiliza, sasa wanamchukua mtu tofauti. Sasa kama walikuwa wanamchezea chezea, sasa hizo wanamuona huyu ni kiongozi sasa.
Sasa hiyo ni vipi kubadilisha maisha mtu maarufu bila kitu?
Haujajua? Ngoja nikuulize saa, twende polepole Masawe bwana. Nikuulize saa hii Masawe, wewe saa hii hapa ukiitwa saa hii wewe na Joe Biden uje uchukuliwe hapa na wale wanajeshi wa Air Force wa Amerika, wakupeleke mpaka White House, upigwe picha naye, mkae una namba yake, unadhani ukirudi kwa hii redio watakuchezea? Si hata mshahara inaongezeka kwa sababu unaweza kuwafanyia vimbunga hapo wakashangaa.
Never.
So kuna watu ukikutana nao inachemka mambo, unanielewa?
Mambo imechemuka.
Si unanielewa sijui?
Yeah, nakuelewa.
Kuna mtu akikutana na yeye hata zaidi ya kukupa yeye hela ama akupe kitu fulani, maisha yako inabadilika instant. There are people who are destiny openers. Mtu ukikutana na yeye, 100% ukikutana na huyo mtu, hata ukipigwa picha tu naye, mambo imebadilika kutoka hapo.
Help us.
Hata wale watu walikuwa wakusikilizi wanakusikiliza. Unakuta hata my ex boyfriend na my ex girlfriend wanakutafuta sasa, wanaona mambo imechemka hapo.
Na SMS zangu zimejaa na kila mtu anataka usaidizi.
Sasa hiyo ndio unaona aje mambo hapo.
Kwa sababu wewe umesema una mali.
Sasa sasa ile kitu tuelewane bwana, hii mali nimetafuta kwa udi na uvumba bwana.
Ukishasema una mali ni usaidie. Sasa si
Sijasema nataka kugawa mali. Nasema niko nayo. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kunijaribu asinijaribu kwa vitu vya kijinga. Tafuta vile utaniattack kwa angle tofauti.
Okay.
Lakini mali niko naye ni yangu na watoto wangu bwana, tuishi maisha poa, si ya kugawa.
Si ya kugawanya. Kwa hivyo basi ni kidogo tu kiasi cha haja.
Hapana, ni mingi lakini tumepangia.
KRG. Anaitwa Munguja anasema, mimi ni songwriter mnoma sana but sina namna.
Okay.
Please uliza KRG kama tunaweza link up Na akatoa namba yake ya simu. Sawa.
Ameandika nyimbo ya nani mwanzo?
Nyimbo yake anasema ni mnoma, good songwriter.
Unajua unaweza kuwa unaandika lakini unaandika vitu vya tukisoma sisi kama unajua kama consumer tunacheka.
Usikuwe hivyo KRG, please.
No, ni mzuri kujiexpress.
Nimetoa namba, utampigia ujue.
Aya, sawa, tutachukua namba sawa.
Please support. Aya, KRG, I'm your number one fan. Please pay a visit in Mombasa tuonane.
Mombasa nakuja ndani ya hii wiki, nitakuja Mombasa.
Okay. Okay. Na mbona unaongeaga kama mjaka na wewe ni Kimani?
Sasa sisi wote si ni wa Kenya tu bwana.
Kabisa eh? Ambia KRG mimi ni fan wake, mwambie naomba tu aninunulie hata gari moja.
Mungu wangu.
Nianze maisha, anaitwa Brayo.
Sasa nikimnunulia gari na hajaanza maisha, ataanza aje gari? Anatoa pesa wapi ya mafuta? Ndio anataka kuanzia gari, maisha kwa gari. Huwezi anza maisha ndani ya gari. Anza mahali huko hapo ndio ukinunua gari huko unaweza kuicontrol.
Franco anasema uliza huyo jamaa atupe namba yake please.
Ah, mtanichomea simu bwana.
Siza kutoka Kisera anasema umpe kazi ya niko na watoto wanataka school fees. Mwingine anasema hivyo. Masai ambie KRG niandike job. Okay? Masai niulizie huyo msanii kama anahitaji mfanyikazi na umpe hiyo namba yangu, nafanya kazi yoyote sichagui. Ken.
Sasa hizi mimi siandiki watu, siajiri kwa sababu kuna ratiba. Unajua kwa kampuni zangu zote kuna protocol to hire people. Sifanyi mi direct kwa sababu most of the time I'm always away. So kuna people who run the businesses zangu. Mimi I only go there to check what's going on, ama kama kuna kitu inahitaji attention yangu ndo tuna. Lakini most of the time mimi huwa si hire watu, I don't hire people.
Faith Kirimi anasema kiburi yako nayo hiyo si siri. Okay? Ben Orenge anasema I like KRG style. I like how he does his things. Ashikilie tu hapo. Mimi naomba job opportunity hivi. Some background knowledge on accounts, computer literate, I will appreciate.
Lakini kitu tutafanya sasa, mzee Jembe, kwa sababu yuko hapa, huyu ni manager wangu wa upande wa burudani. Tukikuwa na any opportunity, usiandike wale watu unajua. Unajua wewe pia unaletanga corruption kwa maisha. Advertise kazi, vijana wakuje, kama ni 1000 upate wale ambao wamehitimu.
And I would love to help.
Yeah, you know, that is good kwa sababu huyu analetaga watu wale anajua.
Yeah.
Anasema huyu ni fulani wa fulani, fuatie yeye fulani wa fulani. Fanyia wa Kenya haki, wapatie opportunities tafadhali. Na kampuni zote pia wapitishe, waambie mzee alisema hivi tafadhali.
Tumalize maneno yako ya mwisho KRG, unasemaje?
Mimi sina mambo mengi ya kusema, nasema tu tuendelee. Unajua sisi wote ni vijana kweli kabisa, bado hatujafika ile umri wa kuitwa wazee. Sisi bado ni vijana.
Kweli.
Najua kuna mtu yuko 32 years na bado hajaanza maisha kabisa, bado anategemea labda mama ama ndugu ama jamii. You can start from anywhere. Let's just keep working on something. Wewe invest your time in what you know it will change your life. Si lazima ikubadilishie maisha sahi. Invest your time in where you know this is my, naweza nikafanya hii kitu zaidi ya kitu kingine. Upambanie hapo, Mungu atakubarikia hapo hapo. Na mwache kuamini eti kuna msaada. Hii dunia hakuna msaada. Msaada ni wewe mwenyewe uko nayo. It's you to do whatever you need to do to change your life. So you work hard, be consistent in what you want to do. You don't have to be everywhere kama nyuki. Kaa kwa laini yako, maisha itakupata hapo hapo. Be on your own lane. Destiny yako itakupata hapo. Tuache kudanganyana ati kuna sijui nani atakuja atakuchenjia life. Hamna. Fanya kazi yako, pambana kwa wale ya pilipili na ndimu.
Okay.
Yes.
KRG the Don.
Na mambo imechemka.
The Don Mafioso.
Yes, mzee. Yes.
Safi, nimekuwa naye KRG the Don. Iwapo kwamba ungependa kusema naye, you can follow at KRG the Don, eh?
Yeah, KRG the Don kila pahali kwa mitandao ya kijamii, that is TikTok, Instagram, Snapchat, TikTok, YouTube pia ni KRG the Don TV.
Facebook, Instagram. Okay.
Yeah.
Ili uweze kusema naye moja kwa moja, eh?
Yeah.
I had an amazing time with you. Kesho pia ni siku majaliwa. Chao, adios, I'm done.